Hata wao wanaenda robo Kisugu.
Niwahusie wana Simba katika lile kundi litakayokwenda kumuomba Ibenge la nchi ili nchi iwe salama katika upande wa klabu bingwa, mimi simo.
Hata ndugu yako Godi Yanga akikuomba.
Waarabu wana masharti wale shehe.
Wewe sharti gani la kushinda la?
Ah, we Waarabu unawajua kwa na masharti magumu shehe. Unaweza kupiga tende na msuri wewe. Akale Godi Yanga.
Anapiga nini?
Sikelele tende na msuri.
Ndio unapigaje?
Masharti unapiga
Ukae chini ya mkeka. Unyoshe miguu. Akaziwa akaifanya Godi Yanga na mwalimu yule wakamuomba.
Wewe hutaki.
Na ndugu yangu Sekeli Mwarabu
Imeisha.
Robo wanaweza kwenda kwa namna moja au nyingine.
Ina
Moja kwamba taifa tukubali kujidhalilisha.
Kwa maana ipi?
Taifa tukubali kumpigia magoti Ibenge. Sasa kama wako tayari, mimi siko tayari katika hilo. Kama wako tayari wanataka kwenda robo finali, basi waende kuwapigia magoti Al Ahly. Waende wakampigie magoti nani? Ibenge. Na mimi ninavyojua Waarabu lazima watakuja na masharti. Bwana kweli ukitaka sisi tukusaidie.
Unapiga magoti Kisugu. Kwa nini?
Kuomba sio nini? Sio dhambi. Sasa hivi watani wangu waende wakamuomba Ibenge. Lakini katika kuomba Waarabu nawajua, Waarabu wanakuwa na masharti na mimi masharti yao nawajua yanakuwa magumu.
Unaweza.
Sasa hivi mwalimu Yanga masharti yakitolewa aende akatimilize.